E bana, day hii huwezi amini, kuna wana ambao nimekutana nao wamefanyia mafigisu kiasi kwamba siamini kama ni wao. Yaani nimekaa kuangalia nikacheka nikasema da, mbona hawana so hivi, hatujaishi nao kama hivi. E bana, naitwa Alex_Ally_26 number na behind the camera yupo Makamu OG, mshikaji ambaye anafanya. Na big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedon aka Babari. E bana, leo day ya leo niko na boss wa Grand Music ambaye anaitwa nani? Yaani sitaki hata kumtaja kwa sababu najua nitafukuzwa kazi. Sitaki hata kumtaja. Leo yeye ndio bosi. Ataenda kutuambia na atatupa uhakika wa kwa nini Grand Music imetoa nyimbo mbili ambazo haijataja matajiri ndani yake, ikiwemo jina lake sijalisikia mle ndani katikati. Baada ya day hii niko na Chibu. Vipi hali bro?
Safi.
Kuona bosi wangu wa nguvu.
Ya, nipo.
Mishe zinaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda mimi pa kuanzia ni pale ambapo kwa nini Grand Music haijafunga mwaka?
Kufunga mwaka kuna changamoto tu iliyotokea ya iliyosababisha kwenye kundi, yani wasanii kutoelewana. Ndio sababu ya imetokea namna hiyo. Yeah.
Sawa, labda watu wangetaka kujua kwamba umeongea hivyo wewe ni kama nani?
Ya, mimi ni kiongozi wa Grand Music. Kwa majina zaidi naitwa Babu Kasimu.
Sawa. Labda unaweza ukatuambia sababu ambayo imepelekea Grand Music sasa hivi inatoa nyimbo tofauti tofauti na Grand Music sasa hivi hahitaji tena matajiri. Hahitaji.
Oh, cha kwanza ni kwamba kama mimi mwenyewe waga na miliki kundi moja tu. Yeah. Hao sijui Tigers watu wengine, yani siwe wa kundi langu kabisa. Yeah.
Kwa hiyo Grand Music ndio kundi lako tu.
Yeah.
Sasa sawa, unaweza ukatuambia Grand Music kitu gani ambacho kimepelekea Grand Music sasa hivi haiimbi kama Grand Music?
Kuna changamoto kama nilivyoelezea hapo, lakini nafikiri kwa sasa hivi tumeshakuwa kimoja na nafikiri kwa mwaka huu mambo yatakuwa mazuri tu.
Na kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Grand Music ishindwe kuwa pamoja na ishindwe kumaliza mwaka? Kwa sababu tukikumbuka mwaka jana ilipigwa sola ya mwana sola. So lakini sasa hivi Grand Music imelala, yani imekaa kimya.
Wasanii sio eti tuliamua eti watoke. Ila kuna sitofahamu iliyotokea kwa wote watatu kutoelewana.
Kitu gani hao?
Kedi pamoja na Nyago na Paka. Sasa ikasababisha mwaka huu uliopita tusitoe ngoma ya kufunga mwaka. Yeah.
Na labda Kedi pamoja na Nyago hawakuelewana kitu gani ambacho kilipelekea mpaka wasifanye kazi?
Ni siri kubwa, ni siri kubwa na siwezi nikaitoa hadharani.
Kwa nini? Wewe ndio tajiri, wewe ndio tajiri, hawatakuua. Yaani wakisema kwamba wakuue wewe, kazi hawana. Sawa, imagine kwamba mpaka sasa hivi hatuwasikii ndugu zetu, ni kwa sababu hawana matajiri. Sasa wewe unaposema kwamba unajifunga, unakuwa kama unatukosea sisi. Tushindwe kujua kipi ni kipi sisi. Kuna wengine mashabiki zake ujue. Ya, tuambie ukweli.
Okay, matajiri wapo. Matajiri wapo na wamejituma kwa kazi hii, kwa kusimamia vijana ili wasonge mbele katika mafanikio zaidi. Na ugomvi wenyewe ulikuwa wao wawili kwanza, KD na Nyago. Yeah, kwa sababu wao wawili walikuwa waelewani kabisa. Sasa ikabidi tusimamishe kazi kwanza ili tuwaweke pamoja. Yeah. Ugomvi wenyewe kabisa hapo wanaujua wao wawili. Yeah, ila sisi tu tuliamua ili tutengeneze hapo tu kazi isonge mbele. Yeah.
Na wewe kama bosi uliposikiza ugomvi uliona ambaye amekosea sana atakuwa ni nani?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema eti wote wana makosa. Wote wana makosa kwa sababu unajua kitu kama kundi, yani kwanza kama kundi ni kuwa pamoja, ni familia ya. Na familia ikishaanza ugomvi ugomvi, yani sio sawa, yani haiwezi ikawa na furaha. Ndipo tukaona hatuwezi tukavumilia vumilia kitendo hichi kisonge mbele.
Sababu tumechelewa. Ya, tangu tutoe ngoma ya Sulamu Mwana hadi sasa hivi nafikiri miezi mingapi hivi, kama sikosei mitatu au minne hivi. Ya, tumechelewa. Lakini nafikiri sasa hivi ameshakuwa pamoja na ameshaombana msamaha. Sasa hivi yani kazi ni kama kawaida. Ndio iliyosababisha huyu na huyu hawasimiani, huyu nani KD na Paka sijui hadi sasa hivi kabisa maelewano yalikuwa yapo, maelewano. Yeah.
Sawa, huu mwaka ulivyoisha bila kundi yako au bendi yako kutoa mziki, wewe hicho kitu ulikichukuliaje na ulijisikiaje?
Kwangu sikufurahiwa. Sikufurahiwa kwa sababu ya unajua mwaka ukiisha au ukianza waga nakuja mambo yake. Na ukiisha waga unaishi na mambo yake. Yeah. Na kama mwaka huu lazima tuanze na kazi mpya kwa sababu ya ukaribishe mwaka jinsi ulivyo. Ya, kwangu mimi kabisa sikujisikia vizuri kwa sababu ya sikufurahiwa, kwa sababu ya nilikuwa nataka tutoe ngoma nzuri ambayo itakuwa yani mashabiki wakisikia watupokee na mikono miwili. Lakini kwa sababu ya changamoto iliyotokea ya KD na wengineo kutoelewana ndio ikasababisha iwe namna hiyo tu. Ya, lakini kwangu kabisa sikufurahiwa. Ya.
Na changamoto ambayo ilitokea kati ya KD pamoja na Grand, yani kifupi changamoto iliyotokea Grand Music, wewe ilikufundisha kitu gani? Wewe kama tajiri ilikuweka kitu gani akilini?
Kwangu kabisa nilipata somo. Nilipata somo jinsi ya kuishi na wasanii. Ya.
Somo ambalo
Oh, tabia kwanza. Kila mmoja ameshamsoma tabia yake na akili yake. Ya, huyu akili yake ni hii na hii na tabia yake hivyo hivyo yani. Ya.
Sawa, sasa hivi tunaenda kutengeneza Grand Music mpya. Na imani tunaenda kutengeneza Grand Music mpya ambayo itakuwa na kanuni na sheria mpya. Sawa, wewe kama bosi wa pale umetengeneza kanuni na sheria gani?
Oh, kwa mwaka huu mpango huo upo wa tupange sheria pamoja na mikataba. Ya, kwa sababu channel yetu sasa hivi imeshaanza kulipa na tunataka kabisa ni tuwe na mambo mapya katika kazi yetu. Ya. Kwa hiyo hapo kabisa ni kuangalia tu, nitapigia simu siku moja ya tukishapanga kila kitu. Cha kwanza naweza nikasema hapo katiba. Mimi sitaki kwanza kolabo za wao kujamulia. Ya, kwa sababu unajua kazi kama kazi na viongozi. Na ukipata kazi au sijui kolabo lazima umtaarifu kiongozi. Ya, hicho cha kwanza. Ukipata kolabo mwambie kiongozi ili akuruhusu au akatae. Ya, hiyo ni katiba ya kwanza itakowekwa. Ya.
Lakini wadau wanasema kwamba mnampendelea sana Nyago kuliko wasanii wote wa Grand Music. Sijui hicho kitu wewe unaweza ukatuambia vipi? Kwa sababu Nyago sasa hivi mpaka leo ana duka. Nyago mpaka leo ana saluni. Ina maana ukiangalia wasanii wote wa Grand Music hamna ambaye ana saluni wala ana kile kitu ambacho Nyago anacho. Ina maana mnampendelea sana Nyago. Hicho kitu wewe unakichukulia vipi?
Oh, kuhusu hilo kwangu naweza nikasema yani unajua maisha haya tunayoishi kila mtu ana kipato chake anapopata hela. Ya. Mimi kuhusu hilo kabisa sio kwamba eti tunapendelea Nyago, sijui KD, sijui nani, hapana. Sote tunapenda. Ila mazingira au njia ya kupata hela ni nyingi. Tukampokeza nani shilingi kadhaa huko akajipiga piga akapata zingine akafungua duka yake hiyo. Sijui napaka hivyo hivyo. Ya, kwa hiyo sio kwamba eti tunapendelea, hapana. Wote tunapenda. Ya.
Na labda kwa wale ambao walikuwa ambao wanadukuduku kwamba bosi Shukuru Steven amezindua lile duka au ile saluni, wewe unawaambia kitu gani?
Duka hiyo sio ya Shukuru. Ya, duka lenyewe ni la Nyago, sijui na Paka.
Ndio wamefungua biashara vyao. Ya kuhusu biashara vile hatujahusika. Ya hatujahusika. Ni maamuzi yao wenyewe. Ya.
Kuna hapa katikati Paka au Young Ruler ameenda kutoa msaada kwa wajane au wasiojiweza, kutoa msaada. Hiyo taarifa uliipata?
Hiyo taarifa nilipata na interview nikaiona, ila kwangu hapo kabisa siwezi nikazungumzia kwa sababu msaada huu umetoka kwanza, yani kwenye kundi kuna changamoto. Ya, kwa hiyo hapo sijui kama naweza nikagusia kabisa, ila nilipata hiyo taarifa. Ya.
Sawa, wewe kama tajiri, lakini muda ambao umesema kwamba bana mimi sipo kwenye Grand Music, lakini wafanyakazi wako wote wa Grand Music walikuwa wanafanya kazi wote, yani wote paka nani walikuwa wanafanya kazi. Wewe hicho kitu ulikuwa umeegamia kwa nani sana sana? Ulikuwa umeegamia kwa nani?
Oh, unajua cha kwanza nchi isipokuwa na katiba kila mtu waga anajua ni najua au nitafanya. Ya, kwa sababu ya tunataka kwanza tuhakikishe katiba iwekwe ili hiyo tabia ya sijui anataka kolabo sijui nani, kwa sababu yani aende kama sisi tunavyotaka. Ya. Kwa hiyo kama kipindi hicho anafanya kazi sijui anashirikishwa na wengine huko, kwa bado yani tuna ugomvi. Ya, kwa hiyo ikaamua tu watembee hivyo. Lakini nadhani kwa mwaka huu tabia hiyo sidhani kama itakuwepo.
Kuna watu ambao wamesema kwamba Grand Music imezima kwa sababu True Music imekaa kimya. Sawa, wewe kama bosi ndo umeamua kuingia kwenye timu ya Grand Music, umejipanga kwa ngoma gani? Yaani umewaambia wawashe moto kiasi gani ili wazime kabisa wale ndugu zetu?
Oh, kwanza nafikiri leo wataingia mazoezini wote. Na mara kwanza tangu ugomvi uanze leo wataingia mazoezini. Nafikiri kuna ngoma tu inaandaliwa, ngoma nzuri, nafikiri itaipindua hata Bilombe. Yeah. Kwa hiyo mashabiki wakae chonjo kwa kusubiri kazi hiyo.
Kwani Grand Music kama Grand Music huwa ina mabosi wangapi?
Grand Music ina mabosi watano
Tano.
Yeah, ambao wapo Marekani.
Tulikuwa na Babu Kasim ambaye ukisikia Steven waga ni mshikaji wake. So ebana, kama ulivyosikia kwa bosi alivyosema kwamba Grand Music sasa hivi ilikuwa na ugomvi, lakini day mwaka huu 2023 wanaanza kigongo kipya, na ina maana wanaanza maisha mapya kiasi kwamba bro, tuwasubiri YouTube. Tuwasubiri YouTube. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki, kama wewe ni mtu yoyote yule, wafuatilie sasa hivi, hawana bifu, hawana nongo, hawana kwere kama ulivyomsikia bosi. Bosi yeye ndo bosi, ina maana yeye ndo funga break. Bado ulikuwa nami mwanzo mwisho hapa Herry Media. Naitwa Alex_Ally_26 namba, na behind the camera yupo Makamu OG.